Walio na zaka, tafadhali, kama umetoa zaka fungu lako ya 10, baki kama umesimama hapa. Ni jambo mzuri na imeandikwa kwamba mnijaribu kwa njia hii, kama sitafungua milango, madirisha ya mbingu, ili nimiminishe baraka. Baraka za Mungu i juu yenu, na Mungu awabariki kwa kukumbuka na kuhifadhi fungu la 10 ili mkatoe mbele za Bwana. Utaibeba fungu lako ya 10 na inue mkono yako ya kulia. Baba, asante kwa maana imeiandikwa katika kitabu cha Malaki kwamba tusije tukakunyang'anye, kwa maana tusipotoa fungu la 10 tunachukua mali yako na tunakunyang'anya. Hawa ni watoto wako, wamehifadhi fungu la 10, wakatazamia wakaona ni vizuri wakailete mbele zako. Na unasema kwamba wakati tu tumetoa fungu la 10 letu, unafungua madirisha ya mbingu na kuachilia baraka juu yetu. Basi achilia baraka inayokuja kupitia fungu la 10 juu yao. Wacha watoto wako hawa wakabarikiwe maradufu. Yale yote waliotoa, Jehova, wasipungukiwe, na wapokee, wazidishiwe na waongezewe, ewe Bwana. Waone mikono yako Jehova Jire kwa ajili ya kutoa hii Jehova matoleo. Jina lako lihimidiwe Bwana, kwa maana umeshaachilia baraka juu yao. Kwa maana tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Na zote tuseme amen.
Amen.
Amen. Karibuni mweke fungu la 10.
Piga makofi popote ulipo. Piga makofi. Tushangilie Bwana, tucheze Bwana. Hallelujah. Ndio, ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana. Wastahili heshima zako Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana. Chukua nafasi yako, tunataka kumchezea Bwana. Just leave your seat. Kuna nafasi kule, kuna nafasi huku. Chukua tu nafasi yako jamani, na kuinua mikono. Inua mikono mbele za Bwana. Nisikie shangwe na vigelegele. Inua mikono, twende hivi. Twende, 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 twende. Inua mikono ukiwa na mikono jamani wa huku. Concentrate, twende hivi. Hallelujah. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, ndio, ndio, ndio Bwana. Wastahili heshima zote Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana. Tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana. Pokea heshima hizi Bwana.
Mawero Yesu jaberio. Koro thuma wero Yesu jaberio. Ekano ko wacho ya urumo duto. Nisikie shangwe. Msalaba, msalaba, Kalvari. Msalaba, msalaba, Kalvari. Ekano ko wacho, orumo duto. Yesu olocho. Yesu olocho. E msalaba Kalvari. E msalaba Kalvari. Ekanoko wacho ya urumo duto. Hallelujah. Msalaba. Ekanoko Pigia Yesu makofi mazuri. Sisikii vifijo na nderemo jamani. Kelele mbele za Bwana. Sijasikia kelele ambayo inapasua mbingu. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Vigelegele, vigelegele, gele, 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 gele. Chezea Bwana, chezea Bwana, tuchezee Bwana. Hallelujah. Tunaenda kuchezea Bwana. 1, 2, 3, twende hivi. Twende, twende, twende. Tunaenda kucheza Kiluhya. Kiluhya. 1, 2, 3, mabega. Twende, mabega, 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 mabega. Mabega, mabega. Mabega. Twende, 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 twende. Chukua nafasi yako. Tunarudi Kikuria. Kichwa sasa. Chezea Yesu. Hallelujah. Inua mikono. Twende. When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, when you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, when you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, when you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Dance like a winner man. Kwa maringo, kwa madaha. Dance like a winner man. Are you losers? Are you losers? Dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, when you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, when you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, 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 winner man.
Asante sana Bwana.
Asante sana.
Asante sana Bwana.
Asante sana
Bwana. Asante sana Bwana.
Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
Baba, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe.
Uinuliwe Bwana.
Uinuliwe. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe.
Upewe sifa Bwana.
Upewe sifa. Upewe sifa Bwana. Upewe sifa.
Uinuliwe Bwana.
Uinuliwe. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe.
Uinuliwe Bwana.
Uinuliwe. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe.
Wewe Bwana baki koro.
Bwana
Wewe Bwana baki koro.
Bwana
Jehova, wewe Bwana baki koro.
We Bwana
Kawuono Bwana baki koro.
We Bwana
Kawuono wewe uinuliwe Bwana.
Uinuliwe. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe.
Uinuliwe Bwana.
Uinuliwe. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe.
Yes. We thank you, Jesus. Tunakuheshimu Bwana kwa wakati huu ambayo umetupa, na tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako katika maisha yetu Bwana. Unaweza inuka mbele za Mungu na umwambie asante Bwana kwa wakati huu. Wengi walitamani wakati huu lakini hawakuweza kupata. Wengi walitamani neema ya kuwa mbele za Mungu lakini hawakupata. Wengi walitamani hiyo afya bora ya kuwa mbele za Mungu lakini hawakuweza kupata. We are going before the Lord this morning. Na tunaenda kumwambia Bwana asante. Anastahili sifa za mioyo yetu. Anastahili sifa na ibada za leo. Inua tu mkono yako mwambie asante Yesu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, Hawatabaki nyuma wala hawatashindwa. Tunamwambia anastahili kwa sababu ametubeba na familia zetu. Tunamwambia anastahili kwa sababu ametuneemesha, tujamlipa chochote. Mwambie Mungu anastahili hata katika kazi zake, anastahili hata katika kanisa hili. Ametupea wachungaji bora, anastahili. Ametupea huduma, tunasema anastahili. Neema zake na fadhili zake ni mpya kila asubuhi, mchana na jioni. Baba wetu habagui wala hachagui. Yes, talk to God. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu, Bwana.
Amen.
Bwana.
Twende mbele zake Mungu kila mmoja. Fungua tu mdomo yako na mwongeleshe Mungu wetu.
Just open your mouth and talk to the Lord.
Precious Father, in the name of Jesus,
Baba wetu wa dhamana, katika jina la Yesu,
we thank you for this opportunity
tunakushukuru kwa nafasi hii
to be in your presence
kuwa uweponi mwako
and to be partakers in the bread that you have given us today.
na kuwa mojawapo ambaye wanapokea uwepo wako katikati yetu.
We thank you for every one of us,
Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu,
young and old,
wachanga kwa wazima,
weak and strong,
wale walio na nguvu na walio dhaifu,
able and unable.
walio na uwezo na wasio nao,
For before you, my Father,
kwa ajili mbele yako e Bwana wetu,
all our challenges are challenged.
kila changamoto yetu imeletwa
And God Almighty, you give us way forward.
na Mungu mweza unatupa uwezo.
We thank you that in the name of Jesus,
Na kushukuru kwa maana katika jina la Yesu
we can command forces that are antagonizing us.
tunaweza amuru kila nguvu zinayotuadhiri.
Chunje makedo kod ngima nyithindi
Ile moyo ambayo inapigana na watoto wako,
mosemono wayudo kwe,
ambayo imetukataza kupata amani,
imiyowa teko kokalo kuom nying Yesu Kristo.
unatupa nguvu kupitia jina la Yesu Kristo.
Omiyo wagoni erokamano maduong'
Kwa hivyo tunakushukuru sana
kuom ng'wono misenyisowa
kwa neema ambayo umetuonyesha
nyaka kama wasechope ni Nyasaye.
hadi wakati ambapo tumefika, e Bwana.
Ayie kendo ang'eyo
Naamini na najua
ni onge gima tek e nyim Jehova.
na kwamba kuna kilicho kigumu mbele ya Yehova.
Mago motamowa ok nyal tami.
Yale ambayo imetushinda haiwezi mshinda.
Mago moyombowa ok nyal yombi.
Yale ambayo imetuzidi haiwezi kumzidi.
In kod loch duto te.
Uko na uwezo yote
Polo malo nyaka piny mwalo.
kule juu mbinguni hata hapa duniani.
Omiyo sani Nyasachwa,
Kwa hivyo sasa hivi, e Bwana,
wabiro e nyim wang'i sani
tunakuja mbele zako e Bwana, kama mioyo yetu inahitaji
ka chunywa hawo romo kod mano miseiko
Kukutana na yale ambayo umeandaa
Koa e kom duong' mar polo malo.
kutoka kwenye kiti chako cha enzi mbinguni,
Kendo kilore e nyimwa Nyasaye.
tena ukiileta mbele zetu Bwana.
Ayie ni isepedho mesa.
Ninajua umeandaa meza,
Kendo isekete kikombe.
tena umeweka kikombe,
Kendo tayari isechako olo mo.
tena umeanza kumwaga mafuta,
Kendo iwacho ni olo ma o oko.
au unasema kwamba unamwaga hadi imiminika nje.
Waseikore sani.
Tuko tayari sasa
Ni ma ochop kare.
kwamba ifike vizuri katika maisha yetu kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo.
E ngimawa ng'ato gi ng'ato. E nying Yesu Kristo. Walamo ka wamako lang chunje
Tunaomba tukishika kila roho
makedo e kor lwasi
ambayo inapiga nasi pale angani, inapigana na mahitaji ya Mungu angani katika maisha ya wana wa Mungu.
kod dwaro mar Nyasaye e ngima nyithi Nyasaye. Wamako loch gi sani
Tunashika nguvu zako sana katika jina la Yesu.
e nying Yesu Kristo. Wateko gi nyara kendo walamo ni Nyasacha irie badi man kod teko,
Tunaziteka nyara. Tunaomba e Bwana, nyoosha mikono yako ya nguvu,
badi man kod ting'o malo,
mkono yako inayoinua,
badi makelo geno
mikono inayoleta tumaini katika maisha ya kila mmoja katika ibada hii sasa, katika jina la Yesu Kristo.
ni omak ngima ng'ato gi ng'ato e chokruogni sani e nying Yesu Kristo. Erokamano kuom nyithindi mosetelonwa e pako koda dendo.
Asante kwa watoto wako ambao wamemsifu na kukuabudu.
Walamo ka wating'ogi e nyim wang'i ni Nyasaye mak ngimagi, gwedh ngimagi, ting' gi malo, gine med neno loch mari
Tunaomba tukiwaleta mbele zako kwamba Mungu washike mikono, ubariki maisha yao, wainue, wacha waone ukuu wako
ei ngimagi ng'ato gi ng'ato.
katika maisha yao kila mmoja.
Erokamano Nyasacha, waketo chokruok e lweti,
Asante Bwana wetu, tunaweka ibada mikononi mwako,
waketo jogi duto te e lweti,
naweka watu wako wote mikononi mwako,
ni Nyasachwa irom kodwa
kwamba Mungu kutana nasi kupitia neno lako.
kokalo kuom wachni. Wagoni erokamano kuom jatichni miseiko
Tunakushukuru kwa ajili ya mjakazi wako uliyemwandaa, tena umempaka, ukaweka neno lako katika maisha yake, kwamba moyo yetu inahitaji, tena tuko tayari kupokea kutoka kwako.
kendo isewiro miketo wach e ngimane. Ni Nyasachwa chunywa hawo kendo waikore mar yudo koa kuomi. Mae lamowa gi erokamano e nying Yesu Kristo ma Jawar.
Hili ndio ombi yetu na shukrani katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Can somebody appreciate God?
Mtu amshukuru Bwana.
Amen.
Amen.
Thank you, my sons and daughters.
Asante wanangu,
God bless you and encourage you.
wacha Mungu awabariki na wahimize,
Let His grace be abundant for your lives.
na rehema zake iwe juu yenyu.
And let His grace transcend you with every desire of your heart.
Wacha neema yake pia ifike kwenyu na kila hitaji ya mioyo yenu.
As we welcome the Word of God,
Tunapokaribisha neno la Bwana,
allow me to bring the following notices to us.
wacha nilete mambo haya mbele yetu.
One is that I would like to meet all the youths.
Ya kwanza ni kwamba nitakutana na vijana wote.
Anybody that belongs to the category of JSS,
Kila mmoja ambaye ako kwenye JSS
that is grade 7 up to university.
kuanzia grade ya 7 hadi university.
I want to meet you after this service.
Nataka nikutane nanyi baada ya ibada.
We have a youth conference. I will give you details about it.
Tuko na mkutano ya vijana, nitawaambia mengi kuihusu na Mungu atatusaidia.
And the Lord will help us. I'd also like to meet the media team after this.
Ningependa kukutana na watu wa media.
My son Evans, together with Collins and any other person that belonged to that group.
Mwanangu Evans pamoja na Collins na mtu yeyote yule ambaye ako hapo.
Amen. I'm meeting you also after the service.
Pia nyie pia nitakutana na nyinyi baada ya ibada.
And just a resounding again, I want to invite all of us to the revival
Ningependa kuisema tena, ningependa kuwakaribisha wote katika revival yetu
at 3 today in the church.
kuanzia saa 9 leo ibada kanisani.
Thank you, my daughter, for leading us so powerfully.
Asante binti yangu kwa kutuongoza kwa hiyo njia.
I know each one of us has a gifting in your life.
Najua kila mmoja wetu ako na sehemu ama kipaji maishani mwako.
We are giving you plenty of space here.
Tunawapa nafasi nzuri hapa.
My daughter has showcased it.
Binti wangu ameionyesha.
Next Sunday, it will be my daughter Milcah, Millicent.
Jumapili inayokuja ni Millicent, Mtoto wangu Millicent
On the left of my son.
ambaye amekaa kulia wa mwanangu, kushoto wa mwanangu.
Kushoto wake. So my son, you remind her
Amen. Sasa umkumbushe
and bring her early to lead us here.
na umlete mapema.
Amen.
Amen.
The next time it will be you.
Hiyo Jumapili nyingine ni wewe.
Yeah, I will just land on you, so be very ready.
Sasa nitakuangukia tu, sasa kuwa tayari.
And don't run away because you've been given an assignment in church.
Na usikimbie utoke kanisani kwa sababu umepewa kazi.
Amen.
Amen.
Is that okay, my daughter Millie?
Si ni vivyo hivyo.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Let us put our hands together
Ngoja tuweke mikono yetu pamoja.
as I welcome my beloved wife and servant of God,
Ninapokaribisha mama wetu
Pastor Milcah,
Mchungaji Milcah
together with our dear mom,
pamoja na mama wetu
whom I will also introduce to us shortly.
ambaye walishatuambia kwa ufupi.
Amen.
Amen.
Right. So I think it's just the word of God now.
Sasa ni neno la Mungu sasa.
So can you appreciate God once again?
Wacha tushukuru Mungu tena.
Karibuni sana.
Asante.
Father, we thank you in the name of Jesus
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu
for your word in your servant.
kwa ajili ya neno lako ndani ya mjakazi wako.
We are receiving it now
Tunaipokea sasa kwa mioyo iliyofunguka katika jina la Yesu.
with open hearts in Jesus' name. Amen.
Amen.
Karibuni sana.
Amen.
Mara nyingine tena nisalimie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe upande huu. Amina.
I feel very good that I can minister with my daughter and my mother at the same time.
Nahisi vyema kwamba naweza kuhudumu na mama yangu na binti yangu.
And therefore we will go straight away to the Word of God. Okay. Amen. Excuse
Hallelujah.
the microphones have a bit of challenge.
Ni sisi tuko tumeiweka on.
Okay. So I believe we are all set now.
Haya, naamini kwamba sasa tuko pamoja, tuko tayari
And we can share the word of God.
na tunaweza kushiriki neno lake Mungu.
Amen.
Amina.
We are sharing on the topic,
Tunashiriki kwenye mada
the greatness of gratitude.
ukuu wa kutoa shukurani.
Amen.
Amen.
Greatness of gratitude.
Ukuu wa kushukuru.
Now, we all know that all over Kenya, in the neighboring countries, and indeed the entire nation,
Tunaelewa kwamba Kenya na katika mataifa mengine yote na hata ulimwenguni kote
and the whole world, it has been a common cry that life is very hard.
imekuwa ni kilio cha kawaida ya kwamba maisha ni magumu.
And we feel that we do not have what we need because economy is bad.
Na tunajihisi kwamba hatuna tunachohitaji kwa sababu uchumi ni mbaya.
And many of us are depressed and are unhappy.
Na wengi wetu wameweza kufinyika na hawana furaha.
We see no need to be happy because there's nothing to be happy about.
Hatuoni haja ya kufurahi kwa sababu hatuoni la kufurahia.
We look around and all that we see are things that make us sad.
Tunaangalia kote na yale tunayoona ni mambo ya kutupa huzuni.
And yet that is not necessarily true.
Ilhali hiyo sio kwamba ni kweli.
God cannot put us in a world and call us his children and leave us with nothing to rejoice about.
Mungu hawezi kutuita watoto wake na tuweke katika ulimwengu pasipo chochote cha kufurahia.
God cannot put us in this world and expect us to worship him when he has not given us anything to Worship him about.
Mungu hawezi kutuweka ulimwenguni na tarajie tumwabudu pasipo kutendea jambo la kutufanya tuweze kumwabudu.
And therefore, I want to say that there may be many other things that are missing, but the greatest one of them is lack of gratitude.
Basi niseme ya kwamba huenda kuna mengi yamekosekana, lakini kilichokosekana zaidi ni kukosa kuwa na shukrani.
And this ingratitude has worked so many things within us,
Na kutoshukuru kumefanya mambo mengi sana ndani yetu,
so much so that as much as we yearn for it for ourselves,
kiasi kwamba japo tuna hamaki nayo kwa ajili ya sisi wenyewe,
we desire that somebody may show us gratitude,
tunatamani kwamba mtu angalau atuoneshe shukrani,
yet within our own selves,
na ilhali ndani yetu sisi wenyewe
there is big scarcity of gratitude.
kuna ukosefu mkubwa wa kutokuwa na shukrani.
We expect it from others,
Tunatarajia kutoka kwa wengine,
but within our own selves, it may be lacking altogether.
lakini ndani yetu sisi wenyewe huenda inakosekana.
I pray that we will pay attention for the time we will be here.
Naomba ya kwamba tutaweza kumakinika kwa muda ambao tuko nao hapa.
And if we cannot finish this, if God tarries, if Jesus tarries, there will be another time.
Iwapo hatutaweza kukamilisha kwa sasa, kama Yesu atachelewa kurudi, tutaikamilisha muda mwingine.
But for the content we will be able to cover, please, I ask you, pay attention.
Lakini kwa yale mafunzo tutaweza kuyapata, ninaomba kwamba tumakinike.
And if we have a pen and a book or a notebook somewhere, or even a paper, note some of these points down.
Na kama uwezekana tuna kalamu, tunaangalau karatasi na kalamu, hebu jaribu kunakili yale tutakayosikia.
Some of these things that we will talk about are things that will call on us to go and practice so that we can attain them.
Baadhi ya yale tunaenda kujifunza ni yale ambayo tutahitaji kuenda na tukafanye mazoezi ya kufanya ili kwamba tuweze kupata.
They may need practice because naturally,
Yaweza yakahitaji kufanya matendo, kwa sababu
we are naturally inclined as human beings to negativity and ingratitude.
kiasilia sisi wanadamu tumezoea kuweza kukosa kutoa shukurani na kuweza kuona mambo kinyume.
We tend to see more negative things than the positive ones.
Tuna ile tabia ya kuona mabaya kuliko mema.
Our hearts are more full of complaints than gratitude.
Mioyo yetu huwa imejaa kulalamika zaidi kuliko kushukuru.
We see people as not doing what we want more than we see what we are not doing for them.
Tunaona watu wanafanya zaidi sio vile tunavyotaka, zaidi ya kuona ni sisi tunawafanyia nini. Je?
Hallelujah.
Amen.
And therefore, as we look around and say this morning we are being told to raise our hands and praise and worship the Lord.
Na basi tukitazama tunavyoambiwa asubuhi ya leo tuweze kuinua mikono yetu na tuweze kumsifu Bwana.
What am I to praise him for?
Ni nini cha kumsifu kwayo?
Why should I worship
Sababu gani niabudu
when I am full of problems?
ilhali nimejaa matatizo?
I'm surrounded by people who don't care, who don't love me, who don't recognize me, and even that God himself doesn't seem to know me.
Nimezingirwa na watu ambayo hawanijali, hawanipendi, na hata yule Mungu mwenyewe ni kana kwamba hanipendi.
Things are difficult on my side.
Mambo ni magumu upande wangu,
And even when I make prayers,
na hata nifanyapo maombi
they don't seem to be answered.
ni kama hayajibiwi.
God looks like he's so far away.
Mungu anaonekana ni kama yuko mbali sana,
And it's like he's partially answers some people, they give testimonies, but for me, I have nothing that he's doing for me and therefore nothing to be grateful about.
ni kana kwamba ana mapendeleo, anawajibu wengine maombi yao, lakini mimi hanijibu, na kwa hivyo sioni cha kushukuru kwayo.
I want to challenge us, including me this morning.
Nataka kutupatia changamoto pamoja na mimi asubuhi ya leo.
The problems may not be as many as you see them.
Shida huenda yasiwe ni mengi unavyoyaona.
Challenges may not be as strong as you feel them.
Changamoto huwa sio zenye nguvu unavyoziona.
The problem is our ingratitude.
Shida ni kutokushukuru kwetu.
We have been challenged to count our blessings and name them one by one.
Tunapewa changamoto ya kuhesabu baraka zetu na kuzitamka moja kwa moja.
And as much as we may sing that song,
Na kadri ya vile tunaweza kuimba huo wimbo,
we hardly take time to genuinely count our blessings.
sio rahisi tuchukue muda tuanze kuhesabu hizo baraka zetu.
And that is why I'm saying that man is naturally inclined towards ingratitude and negativity.
Na ndio maana ninasema kiasilia kawaida mwanadamu amezoea kutoshukuru na kuweza kuwa na mawazo ambayo ni ya kinyume.
Many people that are around you, your neighbors, your friends, your relatives, seem to be doing well.
Wengi wanaokuzunguka, jamaa zako, majirani, ni kama wanaendelea vizuri.
That is what you feel.
Hivyo ndivyo unavyohisi.
That is what you see.
Hicho ndicho unachokiona.
But they have not shared with you exactly what is in their lives.
Lakini hawajashiriki nawe ni nini haswa imo katika maisha yao.
So we could be here really complaining, feeling that other people are doing better, when they are also complaining and feeling that we are doing better than them.
Huenda tunaona, tunafikiria wanaendelea vizuri, ingali hao pia wanaona kwamba tunawazidi ubora.
So when he sees or she sees that I'm better, and I see that he or she is better, where is the problem?
Anaponiona kwamba mimi ni bora na mimi naona kwamba yeye ndio afadhali, basi shida iko wapi?
Ingratitude.
Kutoshukuru.
We tend to open our eyes wider to what we feel do not feed our ego, those that do not satisfy us, more than what are already there that should satisfy us.
Tunakaa kama wale ambao tunajishughulisha sana na yale ambayo yanatuliwaza na ya kutufurahisha.
We sort of close our eyes to the things that God has already done to us. God has already given to us. And we open our eyes wider to what we do not have.
Ni kana kwamba tunafungua macho yetu kuwatazama sana yale ambayo Mungu hajatutendea zaidi ya kuona yale ambayo tayari Mungu ameshatutendea.
And this becomes a complex because God desires and honors worship. He honors gratitude.
Sasa linageuka kuwa tatizo kubwa kwa sababu Mungu anaheshimu ile hali ya kushukuru.
And the more that we praise God, the more that we show our gratitude,
Zaidi tunavyomwabudu Bwana na kutoa shukurani kwake,
the more our problems shrink and the bigger our blessings appear to us.
ndivyo zaidi shida zetu zinadidimia na Mungu anatudhihirishia baraka zetu.
And the opposite is true. The more we complain and see negative things and see our lack, the more our problems magnify and God and His love diminishes and vanishes away.
Kinyume ni kweli ya kwamba zaidi ambapo tunaona shida zetu zaidi, ndipo baraka zetu zinayeyuka na zinapotea.
If this morning I did not have breakfast,
Iwapo leo sikupata kiamsha kinywa,
tendency of a human being, that is you and I, will be to focus on the breakfast that we missed
kawaida ya mwanadamu mimi na wewe tutaweka macho yetu sana kwa kwamba tulikosa,
and forget about the many breakfasts that we have taken throughout the year. Today we are on 9th of November.
na tusikumbuke vile viamsha vinywa vingi tumetumia mwaka mzima. Leo tuko katika tarehe 9 mwezi wa 11.
If today I have no penny in my pocket and I walked to church and I'm likely to walk back home, I tend to focus more on that and forget the time that God gave me thousands in my hands.
Kama leo sina hata shilingi ya kuweza kuabiria gari niende nyumbani ama bodaboda, basi nitaweka akili sana pale na kusahau maelfu ambayo Mungu amenipatia katika miaka iliyopita.
If one of our children has a problem, we will focus more on that one child and forget about the many other children of ours who are successful.
Basi kama mtoto mmoja awe na tatizo, akili yetu yote tunaweka kwenye huyu aliye na tatizo na kusahau hao wengine ambao wamebarikiwa.
And God looks at us and he says, oh my children, how I wish that you could count your blessings from me one by one.
Na Mungu anatazama na anasema, laiti watoto wangu kama mngaliweza kuhesabu baraka zenu mkazitaja moja kwa moja.
He desires that we would open our eyes more to what he has already done than what we want him to do.
Anatamani kwamba tukaweze kutazama zaidi yale tayari ametenda, zaidi ya yale ambayo tunamtaka atutendee.
Hallelujah.
Amina.
Now, gratitude has many great things that they can do in our lives.
Shukurani na mambo mengi ambayo inaweza kufanya katika maisha yetu.
And just before we look at that, I want to say God loves gratitude.
Na kabla niseme zaidi, ningependa kusema ya kwamba Mungu anapenda shukurani.
He desires a grateful heart.
Anatamani roho wenye shukrani.
And that is why one day,
Na ndiposa siku moja
when he healed 10 lepers,
alipowaponya wa ukoma 10,
and he told them, go and show yourselves to the prophets.
akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa manabii makuhani.
And the Bible says that on the way they became clean.
Maandiko yanasema ya kwamba wakiwa njiani wakatakasika.
All the 10 of them.
10 wale wote.
Only one came back to tell Jesus, thank you.
Ni mmoja peke yake alirudi kumwambia Yesu asante.
And to show us that God loves gratitude,
Na ili kututhibitishia kwamba Mungu anapenda shukrani,
God actually asked him,
hakika Yesu akamuuliza,
I thought you were the 10 of you.
nilidhani mlikuwa 10,
Where are the other 9?
wako wapi wale wengine 9?
Only one out of 10
Mmoja tu kati ya wale 10
came, saw the greatness of what Jesus had done in their lives.
aliona ule ukuu wa kile Yesu alikitenda katika maisha yao,
And saw the need of going back to Jesus
na akajionea haja kumrudia Yesu,
to tell him, thank you, my master, for cleansing me.
kumwambia asante Bwana wangu kwa kunitakasa.
The other 9
Wale wengine 9
said, this is what we wanted. It's okay. We can now go do business. We can now go marry. We can now go and interact with other people.
wakasema, ni sawa, tulitaka hivi na imefanyika, sasa tunaweza kwenda biashara zetu, tunaweza kwenda kuoa na kuweza kukabiliana na watu wengine.
Hearts of ingratitude.
Mioyo ya kutoshukuru.
When Jesus was asking this one leper, where are the other 9?
Yesu alipokuwa anamuuliza huyu mwenye ukoma mmoja aliyetakasika, watisa wale wengine wako wapi?
Do you think he was happy with the 9?
Je, unadhani alikuwa anawafurahia wale 9?
If there was another episode that needed the hand of Jesus,
Kama kungalikuwapo hali ingine tena iliyohitaji mkono wa Yesu,
how readily would he have done it to this 9 compared to what he'd have done to this one grateful heart?
je, angekuwa mwepesi kiasi gani kuwafanyia wale 9 ukilinganisha na huyu mmoja aliyekuwa na shukrani?
Praise the Lord.
Amen.
We need to learn the power of the heart of gratitude, or the power of gratitude.
Inatuhitaji tuelewe na tujue nguvu ya kushukuru.
It is not easy.
Sio jambo rahisi,
Because naturally we tend to say that is how it was supposed to be. I am healed. Yes, that is how God was supposed to do it. I have food. Yes, it was God's duty to provide. I have come to church and I'm okay when the rest are in the hospital. That is what it was supposed to be.
kwa sababu ni kawaida kiasili mwanadamu tunaona, nikipona, ilikuwa inafaa tu nipone, ama nina chakula nina vya kunitosha, hivyo tu ndio inafaa, ingekuwa hivyo. Hatuoni umuhimu ya tuseme asante.
Until we reach another hitch, when we feel stranded, then quickly we remember to go and ask for some more from God, not remembering that we were are never grateful for what he had given unto us.
Hadi tufikie tena shida ingine ndio tunakumbuka tena turudi kwa Mungu pasipo kukumbuka kumshukuru kwa yale ambayo alikuwa ametutendea awali.
Where are the other 9?
Wako wapi wale wengine 9?
Why have you come alone when the other time when you were sick, you came together as a group?
Mbona ukaja peke yako na mlipokuwa wagonjwa mkaja pamoja kama kundi?
And I just want to ask us,
Na ningependa niulize sisi,
when you assess your life,
wakati ambapo unakadiria maisha yako,
do you belong to the group of 9 or the group of 1?
wewe uko katika kikundi cha wale 9 ama kundi la huyu mmoja?
How much is your life characterized with gratitude?
Je, maisha yako ina hali ya kushukuru kiasi gani?
If you compare the percentage of your complaint versus the percentage of your gratitude, which one is weightier?
Ukilinganisha asilimia ya kulalamika kwako na asilimia ya kushukuru, ni ipi inabeba uzito?
And when I talk of gratitude,
Nikiongea kuhusu kushukuru,
I'm not just talking about gratitude to God.
sisemi tu kushukuru Mungu peke yake.
I'm including even gratitude to fellow man.
Najumuisha hata shukurani kwa wanadamu wenzetu,
Gratitude to your children.
shukurani kwa watoto wetu,
Gratitude to your father and mother.
shukurani kwa baba yako hata na mama,
Gratitude to your husband.
shukurani kwa mume wako, shukurani kwa mkeo,
Gratitude to your wife. Gratitude to your pastors and elders.
shukurani kwa wachungaji wako na wazee wa kanisa wako,
Gratitude to your sister that you are sitting with there and your brother that is next to you.
shukurani kwa dada yako na kaka unayekaa naye karibu pale.
Are you just seeing negative things about people?
Je, wewe ni wa kuona tu mambo ambayo ni kasoro katika watu?
Are you just seeing negative things that you need to complain about concerning the person next to you, your relative, your friend, the people that live around you? Do you see any good thing in them?
Je, wewe ni yule tu wa kuona makosa makosa kwa wale jamaa zako, wale unaishi nao karibu? Je, kuna chochote kizuri unaona kwao?
I want to say we are all guilty when it comes to hearts of gratitude.
Nataka kusema sisi wote tuna juto ikija kwa swala la kushukuru.
Yeah, zote tumepungukiwa.
We are all short.
Because we are grateful for very few things in life, if any, if we are lucky enough to have.
Kwa sababu tuna shukurani kwa machache sana kama iwapo tunashukuru.
Now, you can say the reason I'm not never grateful is because my life is characterized with problems, with people who are against me, with enemies, and therefore they squeeze my heart sort of, and they leave me with nothing to thank God about.
Unaweza sema ndio, sina shukurani kwa sababu maisha yangu imejaa na shida, nimefinyika na sina lolote la kushukuru kwalo.
Maybe even when it comes to testimonies.
Pengine hata ijapo swala la kutoa ushuhuda.
Hello?
Amen.
Are we awake?
Je, tunasikia?
Church, are we awake?
Tuko macho kanisa?
I am saying that maybe even when it comes to testimonies,
Nasema huenda hata ikija kwenye swala la kutoa ushuhuda,
the only testimony you have
ile ushuhuda ya pekee unayo
is how sick you were the other week.
ni vile uliugua sana wiki iliyopita,
It's how you were bereaved the other time.
ni vile uliweza kupata msiba muda mwingine,
It's the way the devil attacked you that last month.
vile shetani alikushambulia mwezi uliopita,
Maybe the way you didn't have food, the way you struggled, the way you were tempted,
labda vile ulikosa chakula, uling'ang'ana, ulijaribiwa,
the way life has been very difficult.
jinsi maisha yamekuwa magumu sana.
I want us to weigh between the testimonies I give about gratitude to God and about the problems and the challenges I have faced. How many or what percentage is more?
Nataka tupime jinsi ambavyo tumeshuhudia yale ambayo tunalalamikia na yale ambayo tunashukuru kwa yale Mungu ametutendea, ipi ina uzito zaidi?
Hallelujah. I know this is very dry.
Amina.
I don't expect many amens, But I want us to struggle, listen, and learn.
Najua hili ni somo ambalo ni ngumu, lakini nataka tuweze kusikia makini na tujifunze.
There's nothing to rejoice about what we are learning,
Kusema ameni ni nadra, hakuna ya kufurahia kwa hili ambalo tunalisoma,
because there are challenges to our own lives.
kwa sababu ni changamoto kwa maisha yetu sisi wenyewe.
Now, in case you are one of those
Na sasa iwapo wewe ni mojawapo
who feel that there is nothing to rejoice about,
wale wanafikiria hakuna kitu ya kushukuru kwayo,
the Bible records something about the life of Daniel.
Biblia inanukuru jambo kuhusu maisha ya Danieli.
And we are told that while in the dense lion,
Na tunaambiwa alipokuwa kwenye lile tundu la simba alimsifu Bwana,
he praised the Lord. He glorified the greatness of God.
akatukuza ukuu wake Mungu,
And a big miracle happened.
na muujiza mkuu ukafanyika.
God closed the mouth of the hungry lions.
Mungu alifunga vinywa vya simba wenye njaa,
And they were seeing Daniel, and it's like they were just seeing a stump of tree.
na wakawa wanamuona Danieli, ila hali wanaona ni kama tu gogo la mti.
They never opened their mouths to even try and taste whether he could be edible.
Hawakuwahi hata kufungua vinywa vyao kujaribu kuonja kama anaweza kulika.
And in the morning when the king came back,
Asubuhi mfalme aliporejea,
the testimony that followed is that no other God should be worshipped in the entire nation except the God of Daniel.
ushuhuda ukawa ni kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa katika taifa zima ila Mungu wa Danieli.
And through the heart of gratitude of Daniel, worshiping God in the den of lions, the whole nation was converted to God of Lords.
Na kupitia ushuhuda wa Danieli kusifu ukuu wa Mungu katika tundu la simba, taifa lote likabadilishwa kuweza kuabudu Mungu aliye hai.
Is it really possible for you and I to praise the Lord, to show our gratitude to him when we are in a difficult situation comparable to den of lions?
Je, inawezekana kwetu kuweza kushuhudia ukuu wa Mungu tukiwa kwenye hali ngumu ya kulinganishwa na kuwa katika tundu la simba?
The Bible talks of Job,
Biblia inaongea kuhusu Ayubu
a man who was tested beyond any other human being.
aliyejaribiwa zaidi ya mwanadamu aishie yule,
But in the dead or in the peak of that trial, of those pains,
lakini kileleni mwa shida na uchungu alizopitia,
Job confesses when other friends of his are ridiculing him,
Ayubu anakiri wakati rafiki zake wanamkejeli,
I know my God liveth,
mimi najua Mungu wangu yu hai
and that he will stand upon the earth in the latter days.
na kwamba atasimama ulimwenguni katika nyakati zijazo.
What? Your body full of wounds.
Na mwili umejaa vidonda, watoto wamekufa wote, mifugo wako wote wameenda.
You have lost all your children. All your animals gone. People look at you and say, this is normal. Not normal. You must have sinned against God.
Watu wanakuangalia na kusema, hii si kawaida, huenda lazima umemfanyia Mungu dhambi.
And you remember how faithful you have been to God.
Na unakumbuka jinsi ambavyo uko mwaminifu kwake Mungu,
And God has not even whispered to you that this is just a trial. I'm going to make you regain all of them.
na wala Mungu hajawahi hata kukunongonezea, ni majaribu tu, utaregeshewa yote.
You do not know the end of all these trials.
Hauelewi mwisho wa majaribu yote haya,
And you are even asking yourself, what is the meaning of all this?
na hata unajiuliza maana ya haya yote ni nini.
But in the midst of all that,
Lakini kati ya haya yote
he says, my friends, you may not understand.
anasema ni marafiki zangu huenda wasielewe,
Because even me, I don't understand.
kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi.
It is true all these are gone.
Ni kupitia haya yote nimeyapitia.
I know that all these things are gone.
Naelewa kwamba najua haya yote yamepita,
But despite all that,
lakini licha ya yote hayo
I know my God liveth.
najua mkombozi wangu yu hai, Mungu wangu yu hai.
And I know that he will stand upon the earth in the latter days.
Hallelujah. Na ninajua ya kwamba atasimama ulimwenguni katika nyakati zijazo.
What was he trying to say?
Anajaribu kusema nini?
God, in my wounds, I praise you.
Mungu Katika matatizo yangu ninakusifu.
In the great loss of my children, I worship you.
Katika kupotea kwa wanangu kuu ninakusifu.
Lord, even though I do not know how this will end, I worship you.
Mungu, japo sielewi yataishiaje mambo haya, ninakuabudu.
I know that my friends have told me to be realistic and confess my sins. I do not know the sins to confess. I do not know why I'm like this, but I worship you.
Najua marafiki zangu wameniambia nijirejelee, nitubu dhambi zangu, sijui hata ni dhambi gani za kutubu, lakini bado ninakuabudu.
A heart of gratitude.
Moyo wa shukurani.
Think of somebody like Paul.
Hebu fikiria mtu kama Paulo.
He is in the prison.
Yumo gerezani.
He's down for a slot the following day.
Yeye anajiandaa kuweza kuuawa siku ifuatayo.
But he praises the Lord so much together with his brother Silas,
Lakini anamsifu Mungu sana na nduguye Sila,
without knowing in advance that God would come and help them.
pasipokuwa na ujuzi wowote awali kwamba Mungu atakuja kuwasaidia.
He's just praising God in that condition.
Ni kuinua tu mkono katika hiyo hali.
And he does it so genuinely that God sends his angel to go and break the chains and open the gates and ushers them out.
Na anaifanya kwa njia ya kujitoa kabisa, kiasi kwamba Mungu anatuma malaika aweze kuja anatikisa misingi ya gereza na kuweza kufungua na kuwatoa nje.
And this is our challenge, dear brethren.
Na wapendwa, hii ndio changamoto tulio nayo,
That even in our difficulties,
ya kwamba hata katika shida zetu
God still desires to see hearts of gratitude in our hearts.
Mungu angali anatamani kuona mioyo inayotoa shukurani katika maisha yetu.
It is not easy,
Si rahisi,
but when we cling on him,
lakini tutakapomshikilia na kubaki kwake,
a miracle happens.
muujiza utendeka.
Hallelujah.
Amen.
That is why for Daniel, a miracle happened and he was alive by morning.
Ndio maana kwa Danieli muujiza ukatendeka na kufikapo asubuhi akawa amebaki hai.
That is why for Paul and Silas, the gates were opened, the chains were broken, and they were out without assistance of any human beings.
Ndio maana kwa Paulo na Sila gereza ikafunguliwa na minyororo ikaanguka na wakatolewa nje ya gereza.
That is why Job got a double portion of what he had before his trials.
Hiyo ndio sababu ya Ayubu kupata maradufu ya yale alikuwa nayo kabla ya kujaribiwa.
And therefore we can say, what do I praise the Lord for?
Na basi tunaweza kujiuliza, ni nini na msifu Mungu kwalo?
We can read a few scriptures
Tunaweza kusoma maandiko machache
and see the men and women who praised God.
tuwaone wake kwa waume waliomsifu Bwana.
Exodus 15 verse 21.
Kutoka 16:21.
Hallelujah.
Amen.
Anybody who has got it? Exodus 15 verse 21.
Kutoka 15 mstari 21 inasema hivi: Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Amen.
Amina.
The story is long, but Miriam is praising the Lord because God has delivered them together with the Israelites from the Egyptians.
Hadithi ni ndefu, lakini Miriamu anamtukuza Bwana kwa sababu amewakomboa wote kutoka kwa mikono wa Misri.
They have passed the Red Sea successfully.
Wamevuka bahari ya Shamu salama.
And Miriam, together with his brother Moses, says, this is not normal.
Na Miriamu pamoja na kakake Musa wanasema hili si jambo la kawaida.
She bursts into music. She bursts into great song.
Alilipuka katika kuimba nyimbo kuu
And says that the chariots and the riders have all been swallowed up in the Red Sea.
Akisema kwamba wapanda farasi na farasi zao wote wamemezwa katika bahari ya Shamu.
How grateful are we when God does a miracle unto us?
Je, tuna shukurani kiasi gani anapotufanyia muujiza Mungu?
Do we complain how much we have run? Even when you are now successful and safe, do you think of your success or how much you have labored?
Je, tunalalamikia kiasi gani tumeteseka hata baada ya kwamba tumeshafanikiwa?
2 Samuel chapter 6, verse 14.
Samueli wa pili 6 mstari 14. Samueli wa pili 6:14 inasema hivi.
Those of us who are free, you are free. Aha. This is about the heart of gratitude and praise and worship that Solomon offered
Hii inahusu roho ya shukurani na sifa na ibada aliyetoa Sulemani
when God helped him to finish building the Lord's temple.
Mungu alipomsaidia kukamilisha kujenga hekalu la Bwana.
He looked back at the beauty of the temple
Aliangalia urembo wa hekalu, uzuri wa hekalu,
and he did not see the much money from himself that he had given towards this work.
na wala hakuona pesa nyingi alizotumia katika hiyo kazi.
He did not count the items of gold and silver and precious stones that he had bought to build the house of God.
Hakuhesabu fedha na dhahabu ambazo aliweza kutumia kujenga nyumba ya Bwana.
He saw the gratefulness. I mean, he saw the greatness of God.
Aliuona ukuu wa Mungu.
Even back to us as Full Gospel Church.
Hata sisi tukijirejea kama Full Gospel Church,
When we look around and see what the Lord has helped us achieve,
tukiangalia na tuone yale ambayo Mungu ametusaidia kufikisha,
do we remember to take back glory to God?
je, tunakumbuka kumrudishia utukufu?
Or we say, we are very, very few in our church, but we have done great things.
Ama tunasema tu si ni wachache lakini tumefanya makubwa?
Do we stamp our chest and say, we have done it. We have really worked for God?
Ama tunapiga vifua na kusema tumeweza, tumemfanyia Mungu kazi?
God loves hearts that can worship him as a result of what he has enabled us to do.
Mungu anapenda moyo ya kumshukuru, kumwabudu kwa yale ametuwezesha kuyafanya.
I want us just to read this.
Nataka tusome hili
1 Samuel chapter 2 and verse 1.
Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza.
And this is a story about this great woman called Hannah.
Aha. Hii ni hadithi kubwa ya huyu mwanamke anaitwa Hana.
Hannah had previously prayed to God to get a child.
Hana awali aliomba Mungu ampe mtoto.
And when God does that, he goes back to God and sacrifices this child back to God.
Na Mungu anapomtendea anarudi kwa Mungu na kumtoa kama dhabihu yule mtoto.
Let's hear shortly what Hannah says.
Hebu tusikie Hana anasema nini? Anasema hivi: naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimempanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
Amen.
Amina.
You read in your own version
Isome katika lugha yako
and see how much Hannah is full of gratitude to God.
ukamwone jinsi Hana ana shukurani nyingi kwa Mungu
And he magnifies the name of God.
na analitukuza jina lake Bwana.
She mentions every single thing that God has done to her.
Anatamka kila kimoja ambacho Mungu amemtendea,
How God has turned her story upside down.
jinsi Mungu amegeuza hadithi yake.
And for you and I, the Lord just did for us the other great thing.
Na wewe na mimi, Mungu alitutendea tu jambo ile siku nyingine.
The time when my child was just about to miss exams, he came down and cleared the fee through unknown means.
Wakati mtoto wangu alikuwa karibu anakosa mtihani, akakuja kimiujiza na akaweza kukamilisha hiyo karo.
Maybe when the landlord was just about to lock me out, God suddenly changed his heart and he said, I give you 2 more months to clear the bill.
Huenda wakati ambapo yule ambaye naishi kwa nyumba yake alikuja anataka kufunga nyumba, Mungu akaingia kwa roho yake akasema, nimekuachia miezi miwili uweze kutafuta njia ya kulipa.
When maybe you had that bill in the hospital and you were supposed to get stuck there, somebody came and cleared that bill and said, you can go home.
Wakati kuna bill ulikuwa unaenda kukwama hospitali, mtu akajitokeza tu akakulipia akasema enda nyumbani.
That day when you are about to backslide, when you are about to get into sin, God came and snatched you out from that sin of sin, and you just got out and got delivered, and today you are still saved.
Ile siku ulikuwa unakaribia kuteleza na kuanguka katika dhambi, Mungu akaja katika eneo hilo la kutenda dhambi akakunyakua na ukaweza kupona.
How much have you gone back to God and told him, God, I remember that and I'm grateful to you?
Mara ngapi umeshamrudia Mungu ukamwambia, Mungu, ninakumbuka hili na ninakushukuru?
Sometimes our attitude of ingratitude locks great doors for us.
Wakati mwingine hii hali ya mawazo ya kuwa na shukurani inatufungulia milango
Kukosa, kukosa, kukosa shukrani.
kukosa shukurani inatufungia milango mikubwa ya baraka.
Not only from God, but even from fellow human beings.
Sio tu kutoka kwa Mungu bali hata wanadamu wenzetu.
Somebody really helped you.
Mtu alikusaidia sana.
Somebody was there for you when you really needed a hand of help.
Mtu akakujia wakati kunahitaji msaada kubwa.
In whichever way you can remember it yourself.
Kwa njia yote ile unaweza kujikumbusha mwenyewe.
And you didn't even mention it. You forgot about it. You see this person and it doesn't matter. Maisha inaendelea.
Ulisahau kuihusu, unamuona huyo mtu lakini mambo ni kawaida tu.
And you know the wicked heart of man. You can even go ahead and talk bad of this person and forget all the benefits that you got from this person when you really needed help.
Na unajua roho mbaya ya mwanadamu, unaweza kusahau haya amekufanyia yote na hata ukaongea vibaya kumhusu.
I want to challenge the wives and the husbands who are here.
Nataka kuwatia changamoto wake na waume ambao wako hapa wanandoa.
Just how grateful are you for one another?
Je, mna shukurani kiasi gani moja kwa mwenziwe?
When I wish that you were seated as couples, I would have asked you to ask your husband or to ask your wife, what good are you able to see in me?
Laiti mngekuwa mmekaa kama mume na mke pamoja, ningekuambia umuulize mwenzako, unaona uzuri gani kwangu?
Sister Rosebella, if it were possible, you'd have asked Sister Grace, what good do you see in me? What can you praise? What can you thank God for in me when you look at me?
Dada Isabel, ningeweza kumuuliza dada Rosebella, ni nini unaona nzuri wakati ambapo unanitazama?
Do you see any good thing in your fellow brother or sister?
Je, kuna kitu chochote kizuri unakiona kwa kaka yako ama ndugu yako ama dada yako?
Do you see any good thing in your wife?
Unaonako chochote kizuri kwa mke wako?
I said that we are naturally inclined to seeing negative things.
Je, ama unasema kawaida sisi ni wa kuona tu vitu ambavyo viko vibaya?
Do you see any positive thing in your wife?
Je, unaonako kitu kizuri kwa mke wako?
Youth, do you see anything good in your parents?
Je, vijana, kuna chochote kizuri mnaona kwa wazazi?
And parents, do you see any good thing in your children?
Na wazazi, kuna chochote kizuri mnaona kwa watoto?
We don't most of the times.
Mara nyingi hatuoni, tunakosa.
And that is why we are full of complaints.
Na ndio maana tumejaa na malalamiko.
You have just eaten very good food.
Umekula chakula kizuri tu,
But in 30 minutes time, you've forgotten about all that and the person who made it or the person who bought it. Back to the one thing that you always complain about.
punde si punde umesahau aliyenunua, aliyeipika, na umerudia kile kimoja ambacho unalalamikiaga kila siku.
Maybe your husband buys for you a very good cloth.
Huenda mume wako anakununulia nguo nzuri,
But because he has forgotten to bring a kilo of sugar home,
lakini kwa sababu amesahau tu kilo 1 ya sukari alete nyumbani,
the lack of sugar covers the entire amount of money that he used for buying that cloth, which costed over 2,000.
sasa hiyo sukari ya kilo 1 inafuta yote aliyonunua nguo ambayo ilikuwa ni 1,000, nini, labda 3,000.
Maybe your daughter, your son is very good in many things.
Huenda binti yako ama mwanao wa kiume ni mzuri kwa mambo mengi,
But there is this one or two things that are not very good about them.
lakini kuna kimoja hiki au mawili ambayo sio mema.
And the few challenges or the few bad things cover all the good that God has put in them.
Machache hayo mabaya sasa eti yanafunika mazuri yote ambayo Mungu ameweka ndani yao.
Even that, God looks at and says, I wish that you'd open your eyes more.
Hata kwa hiyo Mungu anasema laiti mngefungua macho yenu zaidi.
I want to take just 10. I have over 20 benefits of gratitude, but I'll just take 10 in the interest of time.
Nina faida za kushukuru zaidi ya 20, lakini nitachukua tu 10 kwa ajili ya muda.
And I want us to write it down if it is possible for you.
Nataka kama unaweza andika.
Just write them.
Andika faida ya kushukuru.
Now, gratitude helps us to notice the positive.
Shukurani inatusaidia kuona mambo ambayo ni mema.
Hallelujah.
Amen.
When I start being grateful to Sister Rosbel, I use her because she's in front, I see her more.
Nikianza kushukuru kwa ajili ya dada Rosbella sababu ako mbele ndio namuona kila muda,
I will tend to see more and more good things about her.
nitaweza kuona mema zaidi na zaidi juu yake.
And in return, she will also start seeing the good things about me.
Na kwa kurejesha naye pia ataanza kuona mazuri kwangu.
Sister Rosbella, you are a wonderful sister.
Dada Rosbella, wewe ni dada wa ajabu sana.
You wake up so early to come and minister to the children.
Unaamka mapema sana kuhudumia watoto.
You are always seated in the front so that you get everything that the preachers are talking about.
Kila mara unakaa mbele ndio usikie yale yote wahubiri wanasema.
Sister Rosbella, I love you because your dresses are so decent.
Nakupenda dada Rosbella kwa sababu nguo zako ni nadhifu.
I love you because you speak so slowly and you are not a heckler.
Nakupenda maana unaongea taratibu na wewe sio kiherehere.
As I continue giving those compliments from my heart,
Ninapoendelea kutoa hizo sifa kilindini mwa moyo wangu,
her heart will also be built with words and content of gratitude in her own heart.
moyo wake utajengeka na zile sifa za wema na yani moyo wake utazidi kujengeka.
And when it comes to her time,
Na ikifika muda wake
she can never attack me with negative things.
hawezi kunikabili na mambo mabaya ama kinyume.
I don't know whether we are getting this. Praise the Lord, church.
Sijui kama tunaelewana kanisa.
Are we getting what I'm talking about?
Tunaelewana vile ninavyosema?
The reason your heart is full of ingratitude.
Sababu gani moyoni wewe umejaa na kutoshukuru?
It is, no, rather, the reason why your heart is full of complaints,
Sababu gani moyo wako umejaa na malalamishi?
you have covered your eyes to the good in Sister Rosbella
Umefunika macho yako kutoona mazuri kwa dada Rosbella
and wide open to all her character flaws.
na ukafungua wazi kwa zile kasoro katika tabia yake.
And if I may ask, who amongst us has no character flaw?
Na kama naweza kuuliza, ni nani kati yetu? Nani katikati yetu hana dosari kitabia?
Those of us who are sleeping, please wake up.
Wale tunalala ngoja tuamke.
I know that we love when we are stimulated and we are excited, but get this hard one also.
Najua kwamba tumechangamshwa, lakini tupate pia ngumu hii.
As I challenge you, I challenge myself equally.
Ninapokutia changamoto na mimi pia najitia changamoto.
Why are your hearts full of complaints? Why is your heart full of complaints?
Kwa nini moyo wako umejaa na malalamishi, kulalamika tu?
You have refused to see the good in that person.
Umekataa kuona uzuri kwa ule mtu.
You have denied this person, thank you.
Umenyima huyu mtu shukurani, asante.
And when you start concentrating on the good,
Na kwamba ukianza kufikiria akuweka mkazo, mtazamo katika mema,
you will discover that this person possesses more good than you really had seen before.
utagundua huyu mtu kweli ana mema mengi zaidi ya vile ulikuwa umeona mwanzo.
Oh, Rosbella, kumbe, your calves were this good. I had not seen your legs. They are shaped so nicely.
Oh, Rosebella, kumbe miguu yako yakuwa mazuri hivi, nilikuwa sijaona, yana umbo nzuri.
I love the way that you praise God.
Napenda vile unavyomsifu Bwana.
The more we praise, the more we are grateful to God for one another.
Zaidi tunavyosifu, zaidi tunavyoshukuru, shukuru kwa ajili ya moja na mwingine kwake Mungu,
The more we concentrate on the positive deposited in one another,
zaidi tunavyochukua muda kwa yale ambayo ni mazuri Mungu ametia kwa mwingine na mwingine,
the negatives will become smaller and smaller.
kinyume itakuwa ni chache na zaidi chache.
Our hearts will be more full of joy and happiness.
Mioyo yetu itajaa furaha na shangwe.
We will love one another more genuinely and more deeply.
Tutapendana zaidi kwa ukweli na kwa ukina.
Negativity and ingratitude as a habit of wiping away all the good in somebody.
Kuona makosa ina njia ya kufuta mazuri yote katika maisha ya mwingine,
And writes in bold letters the negatives, the shortcomings of that same person.
na kuandika kwa herufi iliyokolea yale makosa katika maisha ya huyo mtu.
The reason people even divorce is not because their shortcomings were bigger than other couples who live together.
Sababu ya watu kuachana katika ndoa sio kwa sababu shida zao zilikuwa kubwa zaidi ya wale wengine ambao wako kwenye ndoa tayari.
It is because one of the members of this family decided to magnify the shortcomings of the other, forgetting any good thing that exists in this life.
Ni kwa sababu mmoja aliweza kupatia ukubwa sana ile kosa katika mwenzake hata zaidi ya vile inavyostahili.
Gratitude makes us appreciate what we have and not what we want.
Shukurani inatufanya kushukuru kwa ile tuko nayo, sio ile tunataka.
Our wants will never end.
Mahitaji yetu hayatawahi kuisha.
And if we are waiting until we have everything, then we will never be grateful.
Na basi kama tunangoja kwamba tupate yote, hatutawahi kusema asante.
Can we learn to tell God, thank you for what we already have,
Hebu tujifundishe kuambia Mungu asante kwa kile tayari tuko nayo,
as we wait for him to bring those ones that we still desire?
tukingojea alete ile bado tuna shauku tunataka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you already have a child, thank God for that child.
Kama tayari una mtoto, shukuru kwa huyo mtoto.
Maybe you only have boys and you desire a girl.
Labda una wavulana tu na unatamani msichana,
Thank God for the boys as you wait for the girl.
shukuru kwa wavulana ukingojea msichana.
Maybe you only have girls.
Labda una wasichana tu,
Thank God for the girls as you wait for the boy.
shukuru kwa wasichana ukingojea mvulana.
And be genuine about it.
Na uweze kukua mkweli kwa hilo jambo.
Maybe your husband has already achieved these good habits, but there are some you are still trusting God for.
Pengine mume wako ashakuwa na tabia nzuri hizi, lakini kuna mengine bado unasubiri aweze kupata.
Maybe your wife, your child, your what already have many good things to thank God for, and yet there are still some you are trusting God for.
Huenda mtoto wako, mke wako amekuwa na mengi, unaweza kushukuru Mungu, lakini bado kuna mengine unaomba Mungu akaweze kuyafikia.
Psalm says, do not forget his benefits.
Zaburi inasema usiweze kusahau faida zake.
Don't keep what you already have and put it behind you and look at God like, what have you given me?
Usiweze kuchukua ile uko nayo ukaiweka nyuma na uangalie Mungu kana kwamba Mungu nishaniwahi kunipatia nini.
Gratitude increases our patience.
Basi shukurani inaongeza subira tulio nayo.
Amen.
Amen.
Patience with one another.
Subira moja kwa mwingine.
I will not say, do this, change like this, be like this, today or else.
Sitasema kaa hivi, fanya hivi leo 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 leo, ama kama sivyo,
Because we are seeing many good things in this same person, in this pastor, in this elder, in this sister, and in that brother, and this child of ours.
maana tunaona tu mazuri mengi kwa huyo mtu mmoja, kwa huyu mchungaji, kwa huyu elder, kwa huyu dada na kwa yule kaka Na kwa hii mtoto wetu.
We will be more patient as we trust God to change the rest that have not been changed.
Tutakuwa na subira zaidi kungojea Mungu kubadilisha yale ambayo bado hayajabadilishwa.
And we will also be patient with our own selves.
Na pia tutakuwa na subira sisi wenyewe.
Unajua, we can also really push ourselves for what we have not done or achieved until we have no meaning in life.
Tunaweza tukajisukuma kwa mambo ambayo hatujapata mpaka maisha yetu ikakosa maana.
Gratitude increases happiness.
Kushukuru kunazidisha furaha.
If you have a heart of gratitude,
Kama uko na roho ya kushukuru,
you tend to be more happy.
wewe unakuwa na furaha zaidi.
You tend to have more joy.
Unakuwa na furaha na kushangilia zaidi.
When you see a sister who is ever, ever bothered, feeling bad all the times.
Ukimwona huyu dada ambaye kila mara ana wasiwasi, ana furaha.
If you see a man who is ever cruel, who is ever ready to fight,
Ukiona mwanaume ambaye kila wakati ni mkali, anataka tu kupigana,
the devil has blindfolded him from all the good things and he's only seeing the negative.
shetani amefunika macho yake kwa yote mazuri, anaona mabaya tu.
And therefore, bitterness broods in such a life.
Na basi ule uchungu unahatamia maisha kama hayo.
And this life is characterized with constant pain.
Na maisha kama haya yanakuwa ni yale yana machungu kila wakati, kila wakati.
Because every time that he or she makes a new step, he or he sees something bad in that area.
Maana kila anapochukua hatua anaona tu makosa kwa hiyo eneo.
Wake up and burst into singing.
Baada ya
Amka asubuhi na uanze tu kushukuru na kuabudu.
Yeah. Wake up and just sing unto the Lord.
Amen. And when you start your morning like that,
Na ukianza asubuhi yako kwa kushukuru Mungu,
particularly with hearts of gratitude, telling God, God, you are worthy. God, you are good. You have given me this new day. I have another chance to be nearer you. I have another chance to finish this house I started.
hasa ukimwambia Mungu wewe ni mwema, nina nafasi nyingine ya kuweza kukamilisha hii nyumba ambayo umeweza kunisaidia kuanza.
God, I'm grateful that you gave me children. I'm grateful that I have a home. I have a house that I call mine. God, I'm grateful that my children can be in school. I am grateful that I have this many clothes.
Asante. Asante kunipatia watoto ambao umewawezesha hata kuwa shuleni. Asante kwa sababu nina haya mawazo mengi.
Some of our children even get number one continuously, and we take it, me, my children are always bright.
Wengine hata watoto wanakuwa namba moja, namba moja kila muda, na tunachukulia kwamba watu wangu ni werevu, wanakuwa werevu tu.
God in heaven is waiting to hear a word of gratitude from your mouth.
Mungu mbinguni anangoja kusikia ukishukuru sana kinywani mwako.
And when you start your day with gratitude,
Na ukianza siku yako kwa kushukuru,
God will ensure that that day goes on well.
Mungu atahakikisha hiyo siku itaendelea vizuri.
This is the day that the Lord has made,
Hii ndio siku Bwana amefanya,
that I may rejoice and be glad in it.
ili nikaweze kufurahia na kushangilia.
So if you realize the day has broken, it is noon, it is 3 in the evening, and you are still moody, you are annoyed, you are going contrary to the word of God.
Basi kugundua siku ndio hiyo imeshaamka na bado ni saa 6, saa 9 umenuna nuna nuna tu.
Because the Bible says, this is the day that the Lord has made, like today.
Biblia inasema hii ndio siku Bwana amefanya, kama leo hii.
And why has he made it?
Na mbona ameifanya?
That I may rejoice and be glad in it.
Ili kwamba nifurahi na kushangilia katika hiyo siku.
Let's force ourselves, if it should be, to rejoice and be glad in the day that God has given us.
Tujilazimishe kama inawezekana ili tushangilie na tufurahi kwa siku ambayo Mungu ametupatia.
Let's rejoice and be glad with one another.
Wacha tushangilie na tufurahiane.
We accomplish much when we have hearts of gratitude.
Tunaweza kutimiza mengi kama tutakuwa na roho ya kushukuru.
Gratitude makes you look good
Kushukuru kuna kufanya ukae mzuri na wa kuvutia.
and attractive. There's nothing as terrible as staying with near somebody who is always complaining about you, always seeing a wrong thing, always seeing a fault.
Hakuna kitu mbaya kama kushinda mtu ambaye kila mara anaona kitu kikukosa na wewe, makosa, kitu umefanya vibaya, ndio anaona kila muda.
But there's nothing as beautiful as staying near somebody whose heart is full of joy, whose heart is full of singing and praise and worship to God, who can recognize and mention the About you or about him.
Hakuna kitu kitamu kama kuishi na mtu ambaye anaweza kuona vitu vizuri katika maisha yako na kuweza kushukuru Mungu kwa ajili ya hayo.
I say that gratitude makes you look good.
Nasema ya kwamba kushukuru kuna kufanya ukavutia, ukakaa vizuri.
Maybe the reason we are not as good looking as we should is because we have very little gratitude.
Sababu labda ya kutokaa na sura nzuri vile inafaa ni kwa sababu huenda hatushukuru.
Maybe we are not as beautiful, we are not as handsome, we look old and haggard because our hearts are full of pain and ingratitude and bitterness, and we see nothing good in the world.
Huenda hatuna ule uzuri urembo kwa sababu gani? Roho zetu hazioni vitu vizuri na hatuna shukurani kwa chochote ulimwenguni.
And the 10th one that I want to mention now, I don't know whether they have reached 10 because there are several.
Ya 10 ambayo nitaifikia sababu sina habari kama ndio hivyo, maana ziko kadhaa.
Gratitude deepens existing relationships.
Kushukuru kunaingiza kwa ukina uhusiano ambazo zipo tayari.
I was giving you example with maybe what you can do to a fellow sister, what I was doing with the life of Rosbella.
Nilikuwa napatia mfano ambao naweza kufanyia mwenzako vile nilivyokuwa nikisema juu ya dada Rosbella.
If I can cultivate and practice the attitude of thanking her for the good things in her,
Kama nitachimbua ile hali ya kuweza kushukuru vitu vizuri ambavyo vimo ndani yake,
very soon you'll realize that we are very close friends.
karibuni utagundua tuko marafiki wa karibu sana.
And not because I give her money or she gives me money,
Si eti kwamba ananipatia pesa ama mimi nampa pesa.
but because I can find out, I can identify the good in her and thank her for them. I can identify the good things she has done to me and thank her for them and make her feel I am appreciated, I am recognized.
Ni kwa sababu naweza kutambua mazuri yaliyo kwake na nikaweza kuyatambua na kumshukuru kwayo, na akaweza kujihisi ninashukuriwa, ninatambulika.
And naturally she will do the same to me.
Na kwa kikawaida yeye pia atanifanyia hivyo hivyo.
And before we know it, we will be bosom friends.
Na kabla ya kugundua tutakuwa ni marafiki wa dhati.
And that is exactly what God wants us to do.
Na hiyo ndio sana Mungu anataka tufanye.
If we can contain and maintain the attitude of gratitude all the times,
Kama tunaweza kudumisha na kuhifadhi roho ya shukurani kila wakati.
and tell him, God, I am aware of these many problems surrounding me, but I thank you anyhow.
Nakwambia Mungu, ninaelewa matatizo yote yanayonizunguka, lakini nakushukuru hata hivyo.
My children cannot stay in school. They are chaotic. Some could be taking bank, but I thank you because I know you have something good ahead.
Watoto wangu huenda hawezi kukaa shuleni, lakini najua kwamba kuna kitu kizuri hapo mbele licha kuwa na matatizo sahihi.
My business is not doing so well, but I know you have kept something better for me tomorrow.
Biashara yangu haiendi vizuri saa hii, lakini najua umenihifadhia kitu kizuri kesho.
I still lack this and the other in my home, but I know you are the Lord who provides.
Bado nakosa hiki na kile nyumbani, lakini najua wewe ndiye Mungu unayetosheleza.
And God from heaven will look at our hearts.
Mungu kutoka mbinguni ataangalia roho zetu.
The way we are able to identify all the good that he brings into our lives.
Vile tunaweza kutambua mazuri ambayo ameleta katika maisha yetu.
And says, I will bless you, my daughter.
Na atasema nitakubariki binti yangu, nakubariki mwanangu,
I will bless you, my son. I will meet your needs.
nitakabili mahitaji yako,
Because you are able to identify what I've already done.
kwa sababu unaweza kutambua yale tayari nimefanya.
So when we develop that attitude of gratitude,
Basi tutakapokuza roho ya shukrani,
we are in for great blessings.
tuko tayari kupokea baraka kubwa.
Even though it may be hard,
Ijapo ingekuwa ni ngumu,
may God help us first of all
hebu na Mungu atusaidie kwanza
to repent about our ingratitude.
kutubu kule kutoshukuru kwetu,
And then start practicing showing gratitude in our hearts, both to God and to fellow human beings.
alafu tuanze kutoa shukurani kwa mioyo yetu Kwa Mungu na pia kwa wanadamu wenzetu.
I tell you, when we start that, all these bad things that have surrounded us and are filling our hearts will disappear without us knowing, and good things will start growing in our hearts.
Nakwambia tukianza kufanya hivyo, haya magumu yataanza kuyeyuka kutoka kwa mioyo yetu na tunaanza kuona mambo mazuri kati yetu.
God will still blessing us with blessings that we don't even deserve, and we will wonder what has happened in our lives.
Mungu ataendelea kutubariki na baraka tusizostahili. Tutakuwa tukishangaa kitu gani kimetendeka katika maisha yetu.
As we greet one another after the Lord's Prayer, after this service,
Tukisalimiana baada ya kusema sala ya Bwana, baada ya hii ibada,
identify something positive
tambua kitu kizuri
in the person you are greeting.
kwa mtu unayemsalimia.
And tell them, thank you for being this. Thank you for doing this to me. Thank you because I can see this in you.
Mwambie asante kwa kunifanyia hivi, asante kwa sababu ninaona hiki na kile ndani yako.
Thank you because you are there for me. You have always helped me fight.
Asante kwa sababu wewe uko kwa ajili yangu, kila muda umenisaidia kupigana.
You've always been near me when I need you most.
Umekuwa karibu na mimi kila ninapokuhitaji.
Things will change within us and around us.
Mambo yatabadilika ndani yetu na katika maeneo yetu.
I have done just a half of this. We will get time another time and we will finish. We will see more benefits. We will see dangers of ingratitude, and the Lord will take us to another level.
Basi hatujakamilisha. Mungu atatupatia muda zaidi. Tutaona faida zaidi ya kuweza kuwa na shukurani na Mungu atatuinua katika kiwango kingine.
May the Lord bless us as we cultivate the hearts that are necessary, hearts of gratitude.
Basi Mungu atubariki tunapoweza kuchimbua maisha ambayo ni ya kutoa shukurani.
Amen.
Amina.
I'm grateful for you. God bless you.
Hallelujah. Amen.
Amen. Grateful for you, Mom.
Amen, Dad. Thank you, Daddy.
Barikiwe sana. God bless you. Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can be upstanding.
Tunaweza inuka juu.
Something Mama said,
Kitu moja ambaye mama wetu ameongea juu yake,
the reason why we should be grateful
sababu ya kushukuru
is because behind what we are seeing on the surface,
ni kwamba nyuma ya kile ambacho tunaona kwa nje,
God is working.
Mungu anatenda.
Kuna kitu kizuri Mungu anatuandalia
To gima ber Nyasaye ikonwa
dhidi ya mabaya hayo ambayo tunapitia.
koa kuom gik maricho ma samoro wakaloe.
Ndio sababu we should be grateful.
Momiyo nyaka wago erokamano.
There is somebody whose toe was amputated.
Kuna mtu ambaye kucha yake ilitoka, ilikatwa,
Ilikatwa. Na alisema kwamba hakuwa anahisi chochote.
to nowacho ni ok owinj gimoro.
Hata kama kitu imemdunga hivi, hatahisi uchungu.
Kata ka gimoro ochuoye to ok obi winjo lit.
Ilipokuwa inaanza kuoza, hakuhisi uchungu yoyote.
Sama nochako tow nok owinjo lit moro amora.
So he discovers that he's losing his toe without having gotten an alarm about it.
Akagundua kwamba anapoteza hiyo kucha yake bila kuwa na ujuzi yoyote juu yake.
So someday I felt pain on my toe also.
Kuna siku pia nilikuwa na uchungu makuchani.
Then I said, God, thank you
Alafu nikasema asante Mungu
for the pain,
kwa ajili ya hii uchungu.
because it is telling me that the nervous system of my toe are alive and working.
Kwa maana inanielezea kwamba mwili wangu iko hai na inafanya.
What is nerve in Kiswahili?
Hiyo nerve inaitwaje?
Misuli? Yes. Ama mshipa? Yeah, nerves ni vitu ndani ya mwili yetu
Nerves gin gik moko ei dendwa
ambayo chochote kikitendeka Kikitendeka kwako
Ma ka gimoro timore kuomi,
kinakufahamisha kwamba jambo kimetendeka.
ginyisi ni gimoro osetimore.
Ukikanyaga moto,
Kinyono mach,
nerve atakualamisha kwamba umekanyaga kitu ambayo ni moto.
nerve dhi nyisi ni isenyono gimoro maliet.
It perceives the environmental stimuli
Inaelezea hiyo hali ya eneo ambaye uko ama umekanyaga,
so that you can behave
ili ukaitikie vizuri.
appropriately. And so when Mom was teaching about grateful hearts,
Wakati mama alikuwa anaongea juu ya moyo wa shukrani,
and the Bible says in Thessalonians, 1 Thessalonians 5:18,
na andiko inasema kwenye Wathesalonika kwanza,
Thesalonika wa kwanza 5:18, kwamba kwa kila jambo shukuru Mungu.
amen, ni kuom gimoro amora go erokamano ne Nyasaye.
I want to pray that God will give us a grateful heart.
Ninaomba kwamba Mungu atatupa moyo wa shukrani.
That should be the heart we should pray for in this service.
Hiyo ndio moyo ambaye tunafaa kuombea kwenye ibada hii.
And then let us begin to appreciate and tell somebody thank you.
Na tuanze kushukuru na kuambia mtu asante.
Wake up in the morning, tell God thank you that you have woken me up.
Amka asubuhi na mwambie Mungu asante kwa maana umeniamsha.
And the atmosphere will change.
Na eneo itabadilika.
There is somebody I know that has deleted even names of some people from his contacts
Kuna mwenye najua ambaye ametoa hata majina ya wengine kwenye simu yake
because they are very ungrateful.
kwa sababu hawana moyo wa shukrani.
And I think God is not happy
Na najua Mungu hana furaha na watu kama hao.
with such people. I don't want to belong there,
Mimi sitaki kuwa hapo.
to the group of people that do not say thank you to God
Kwa hiyo kikundi cha watu ambao hawawezi mwambia Mungu asante.
and to the people that serve us.
Na kwa wenye wanatumikia.
I want to invite my brother Kefa
Nataka nikaribishe ndugu yangu Kefa
to lead us in prayers.
ili atuongoze kwa maombi,
Then we shall have been done.
na kisha baadaye tutatamatisha.
Amen. God bless you.
Amen.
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 I want to thank God this afternoon
Nashukuru Mungu kwa ajili ya dhuhuri hii
that the honor and glory should go back to Him.
kwamba utukufu na heshima zitamrudia.
The message is a bit sensitive.
Hiyo ujumbe ilikuwa ya kimakini sana.
It's telling me to go to the three words.
Inaniambia niende kwa mambo matatu,
That every morning when I wake up,
kwamba kila mmoja akiamka
that I need to say, God, thank you.
kwamba ninafaa kumwambia Mungu asante,
I need to say, please,
na ninafaa kusema tafadhali,
so that God, you can be able to intervene.
ili Mungu awe na uwezo wa kuingilia kati.
So also to have a repentant heart, to say,
Na tuwe na hiyo moyo wa kutubu na kusema samahani, pole.
maybe somebody has done for you wrong.
Saa zingine mtu amekutendea mabaya
You feel like not saying sorry.
na unahisi kwamba hutaki kusema pole,
But this afternoon,
lakini ya dhuhuri wa leo
that you need to know how to say sorry.
unafaa kujua jinsi ya kusema pole.
May God help us to be grateful in negative and in positive.
Wacha Mungu atusaidie ili tushukuru katika mabaya na mazuri.
We want to go before God.
Tunataka kwenda mbele za Bwana.
That we need to thank God who He was,
Tunafaa kumshukuru Mungu kwa yule
who He is,
aliye leo
who He will be.
na yule atakayekuwa.
My sister, my brother,
Ndugu yangu na dada yangu,
I want to give this moment that you go before God in 2 minutes.
nataka kukupa nafasi hii kwa muda wa dakika 2 uende mbele za Bwana.
You can do self-re-examination
Unaweza jitazamia na kujichungulia mwenyewe
so that you can know where you have not done right, where you have done right before God.
na ujue kwamba ni wapi nimefanya sijafanya mazuri, ni wapi nimefanya mazuri.
I was reminding God
Alikuwa ninamkumbusha Mungu.
that I need to thank you for the free oxygen.
Anafaa kukushukuru Mungu kwa sababu ya hewa ya bure.
Some have missed the oxygen even in ICU,
Kuna wenye wamekosa hewa wako kwa ICU,
and they are no more anymore.
lakini hawako sasa hivi tena.
So my sister, my brother,
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu,
you need to go before God.
inafaa kuenda mbele za Bwana.
Then we can be able to pray and finish.
Na kisha baadaye tutaomba na tumalize.
Father, we thank you
Baba, tunakushukuru
because of who you are.
kwa sababu ya yule wewe uko.
I'm saying in that mood of prayer,
Nasema katika hiyo nafasi ya maombi,
you need to surrender to God this afternoon.
unafaa kujiachilia kwa Mungu adhuhuri wa leo.
You can lift up your hand.
Naweza inua mikono yako juu, umwambie Mungu,
Say, God, when you approach the throne of the grace,
wakati ambapo unaenda kwenye kiti cha enzi ya neema,
you need to approach the throne with boldness
unafaa kuenda kwenye kiti hicho kwa ujasiri,
so that God may meet you in the point of your need.
ili Mungu akutane pamoja nawe katika sehemu yako ya mahitaji.
So if you are in need,
Kama uko na hitaji,
you can lift up and we can pray together.
unaweza inua mkono yako juu na tuombe pamoja.
God, we thank you for the hands
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mikono
which has been lifted up.
ambayo imeinuliwa juu.
Lord, take the praise, take the honor.
Chukua nafasi na uchukue utukufu.
Lord, we are not going to share this glory with you
Hatuendi kushiriki pamoja nawe katika hiyo utukufu,
because you deserve the glory and the honor
kwa maana umetosha utukufu na heshima katika muda wote.
at all time. Father, I want to pray.
Baba, ninaomba,
There's a mama in the spirit of rejection this afternoon.
kuna mama ambaye ako na roho ya uasi jioni ya leo.
I want to pray to God
Naomba kwa Mungu leo
so that you may detach her
kwamba umuguze
and make about turn, oh dear Lord.
na ubadilishe maisha yake.
There's another mama in our midst
Kuna mama mwingine katikati yetu
and also another baba in our midst.
na kuna baba mwingine katikati yetu.
That on the back,
Katika nyuma yake
there's a lot of pain, King of Kings.
ako na uchungu mwingi, Mungu wa miungu.
I pray that the anointing of healing may rest upon them.
Ninaomba ile upako ya uponyaji ifike juu yake.
Thank you, dear loving Father.
Asante Mungu mpendwa.
There's somebody with a throbbing pain on the chest.
Kuna yule aliye na uchungu kwenye kifua chake.
I pray, Jehovah Rapha,
Ninaomba Yehova Rafa,
you may stretch forth your hand
unyosha mikono yako
so that you can bring the healing manifestation.
ili akaachilie uponyaji.
Father, I want to thank you for this church.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa.
That spirit of heaviness
Hiyo roho ya uzito
shall not be able to prevail, oh dear Lord.
haitachukua usukani katika jina la Yesu.
I commit your servant before your mighty hand
Ninakabidhi mjakazi wako mikononi mwako
with the family, O King of Kings.
pamoja na familia yake, e mfalme wa wafalme.
I remember Mrs. Kangie before your mighty hand.
Ana msaidizi wake pia mikononi mwako.
I commit Mrs. Kangie before your mighty hand.
Ninaweka Mrs. Kangie pia mikononi mwako,
That as Lord you uplift the ministry,
kwamba uinue hiyo dhehebu
that your name shall be given the praise and honor.
na jina lako litapokea sifa na utukufu.
I pray for the family right now,
Naomba kwa familia yake sasa hivi
that the Lord of Lords,
kwamba Mungu wa miungu,
the Lord who can do a great miracle in the family,
Mungu anayeweza tenda miujiza mengi katika familia,
the Lord which can break and destroy every yoke,
Mungu ambaye anaweza vunja minyororo yote,
can be able to do it, oh dear Lord.
uwe na uwezo wa kuifanya, e Bwana.
Thank you for your servant in this church.
Asante kwa mjakazi wako kanisani hii,
That the servanthood, oh dear loving Father,
katika watumishi wako Jehova,
that by the grace you remain faithful and merciful to them.
kwa neema utawafanya waaminifu mbele zako.
Father, we give you the praise.
Tunakupa sifa.
Father, we give you the honor.
Tunakupa heshima.
We pray in Jesus' name.
Tunaomba katika jina la Yesu.
Amen. Can we give God the clap?
Amen. Tumshukuru Bwana kwa makofi.
Asanteni. God bless you.
Thank you. God bless you.
Tunamaliza kwa the words of grace in Kiswahili.
Watieko gi neema kwa gi Kiswahili.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi sasa na hata milele.
Amen.
Amen.
Wema na fadhili
zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele
siku zote za maisha yangu.
Amen.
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 Msalimu huyo jirani
Mos jirandino
na umwambie
iwachne
hiyo kitu kizuri
gima berno
jinsi tumeambiwa.
Kaka osewachnwa.
Wanarika wote tunakutana,
Joma tindo duto waromo,
media team tunakutana
jo media waromo.
Na.